Ninachokusudia kuambia, naomba akili mnazo, lakini zitulizeni munielewe vizuri. Mimi ninajua pengine mna akili kuliko mimi, ila mimi akili zangu ndogo, lakini huwa naziweka kwa kulenga hivi, nasikiliza. Ndio maana mimi nafanikiwa kuelewa. Sasa akili mnazo, na naomba kwa akili zenu na masikio yenu mnisikilize vizuri, ili muelewe ninachosema, kilete faida kwenu. Tumekuwa tukihimizana muda mrefu hapa, jamani, amani na utulivu, mpaka wengine mkakereka, mkaona kwamba huyu bwana sasa amegeuza msikiti kuwa ni jukwaa la siasa. Baadhi yenu mmesema hivyo. Mimi nimewasamehe kwa sababu mlikuwa hamuelewi mpaka kilichotokea kimetokea cha kutokea, ndo kidogo baadhi yenu mmeelewa mimi nyuma nilikuwa nasema nini. Mimi ninachotaka muelewe kwamba bila ya amani katika nchi yetu hatutomwabudu Mungu, hatutomwabudu Mungu, kwa maana hatutoweza kusali hata Ijumaa. Itafikia mahala hii Ijumaa itatushinda, na siku ile ilitushinda, tulifunga msikiti, lakini ilitushinda Ijumaa moja. Lakini mjue kwa mambo yanavyokwenda zitakuja kutushinda Ijumaa nyingi. Kwa mambo yanavyokwenda, Ijumaa nyingi zitatushinda kuswali, ndio tunakokwenda huko, tusipochukua tahadhari na tusipoelewana. Sisi wajibu wetu kusema, tunasema. Baadaye mtakuja kusema kwamba hatukuambia. Ndio mnakokimbiliaga huko, mashehe wa kusema. Tunasema msipochukua tahadhari, tusipochukua tahadhari, Ijumaa nyingi zitatukosa, kwa sababu kuna watu wamewashawishi vijana wale waliofanya ghasia siku ile ya uchaguzi, wale wameshawishiwa wakafanya yale walioyafanya, na nyote mmeyaona. Wamevunja miundombinu ya mwendo kasi, wamepiga moto vituo vya mafuta visipopungua 30 na kitu vinavyomilikiwa na mtu mmoja. Vituo vya mafuta 30 vinavyomilikiwa na mtu mmoja. Pigo au sio pigo hilo kwa yule mtu? Ni pigo kubwa. Lakini vitu kadhaa vya watu vimeharibiwa. Dola katika kukabiliana na hali ile, matokeo watu wameumia, watu wamekufa, watu haieleweki mpaka hivi sasa hivi. Wengine walioshawishi wamegeuza kibao. Mimi nakwambia ni walioshawishi wamegeuza kibao baada ya kufanya tathmini ya kazi yao, wameona waliokufa Waislamu si wengi, walioumia Waislamu si wengi, watoto wa Kiislamu si wengi. Ninakupeni taarifa, inasemekana sasa hivi wanataka kuwashawishi na Waislamu waingie ili wafe, ili waumie.
Alafu mtakuja kusema kwamba hatujawaambieni, na bado mtaniambia kwamba hapa naongea siasa. Mimi natetea maisha ya watoto wenu, watashawishiwa na tayari iko katika kuwashawishi, sio watashawishiwa. Hiyo inaendelea ili na wao wafe, ili na nyie mlie kama wanavyolia. Kwa maana ya kwamba ile amani tunayoipigania bado watu wanataka iondoke, na pale ilipoondoka kidogo, hasara wanavodai madai kwamba wao wamepata hasara zaidi kuliko hata wale ambao waliowaibia vitu vyao, wakavunja vitu vyao, wakabomoa vitu vyao, wanaona wale hawakupata hasara, wamepata hasara wao. Mpango unaoendelea inasemekana, wallahu a'lam, inavyosemekana na lisemwalo lipo, watu wa zamani wamesema kwamba lazima mambo haya yafanyike katika maeneo wanaoishi Waislamu wengi ili wapate kufa wengi. Namshuhudishia Mwenyezi Mungu kwamba nimekufikishieni hilo. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Mtakuja kukumbuka ninalokisema, na mimi ninamtegemezea Mwenyezi Mungu jambo langu. Mwenyezi Mungu anawaona waja wale wasiotutatikia wema katika nchi yetu, bado wanaendelea na bidii zao za kufanya nchi isikalike. Na sisi mashehe na watu wa dini ya Kiislamu bidhati tunayopigania amani iendelee, tunaambiwa ni wajinga. Wazi wazi tumeambiwa wajinga, tunaambiwa ni wajinga. Jamani, naomba ujinga huu bora tuukumbatie, huu tufe nao, wa kuitaka amani iendelee katika nchi yetu. Wanasema baadhi yao kwamba itakuwaje mlinganie amani wakati nchi hii hakuna haki? Wanasema hivyo, lakini sisi tunasema nchi hii iko haki kwa sababu taasisi zinazosimamia haki za watu zipo zote, mahakama zipo, vyombo vya dola, polisi wapo, na huko mahakamani watu wanaodai haki zao wanakwenda huko na wapo. Mahakama lazima iwe huru, iamue maamuzi, ili hali ikiwa iko huru bila ya shinikizo la mtu yoyote. Na alhamdulillah, mahakama za nchi yetu ziko huru sana. Wanaosimamia sekta hiyo hawajapata kulalamika kuwa wanabanwa, kama ilivyo vyombo vya habari katika nchi hii viko huru sana. Wanaripoti wanayoona waripoti yote na tunayasoma, na mengine wallahi yanayoripotiwa ndani ya baadhi ya vyombo vya habari hayana maana, lakini tunayasoma, hatuyasomi. Hivi sisi ile ripoti ya mtu kuwa yuko uchi katika Facebook, sisi tuna faida gani nayo gani? Lakini watutilia, si vyombo vya habari vile wanaripoti kila kitu. Kwa hiyo na mahakama ziko huru, zinafanya kazi yake itakiwavyo. Vyombo vya haki tuna bunge, bunge lipo, Na wabunge bado kuapishwa tu tayari, na waziri mkuu kishapatikana, na naibu waziri na naibu spika, na spika kishapatikana, na naibu spika kishapatikana. Kile ni chombo cha haki, chombo cha kutunga sheria kile, na usimamizi upo. Lakini mtu anasema nchi hii haina haki. Kwa upande wetu Waislamu, ni kukumbusheni sisi Waislamu, mmojawapo mimi nimewahi kufika bungeni kwa ajili ya kudai mahakama ya kadhi. Tulivyoikosa, nimerudi hapa, nilikushawishini kuandamana, tuliwashawishi watu kuandamana. Nyuma pale tulikuwa tunadai nchi yetu iingie kwenye OIC, kama mnakumbuka, pengine mmesahau kwa sababu nyinyi hamshughuliki na mambo yenu ya dini. Ilivyokosekana, tuliwaambia watu waandamane? Hatukuambia watu waandamane. Lakini mpaka leo tunafata taratibu za kuomba haki, za kudai haki, lakini kwa kufata taratibu. Na wala haina maana ndio sisi wanyonge, yani Waislamu maanake ni wanyonge daraja la tatu huko, hamna. Hakuna Muislamu nyonge hapa, isipokuwa tunafata haki, tunafata utaratibu kwa ajili ya kuhakikisha amani iendelee, lakini sio kwamba kuna Muislamu mnyonge. Wanatuita sisi wachache, tuko asilimia 35. Wallahi, asilimia 35 hii sio ya kinyonge, iko quality kabisa, lakini tunafuata haki, tunafuata sheria. Sheria ya kwanza inayotakiwa ifuatwe, kutii dola, kutii mamlaka. Sisi Waislamu tunatii mamlaka hata pale tunapojihisi kwamba hapa tunaumia, lakini tunaendelea kutii mamlaka. Tunapoendelea kutii mamlaka, maana yake hiyo ni ndio tunaiendeleza amani iwepo. Sisi Waislamu tunawaona watu wote wa raia wa nchi hii wote ni sawa. Hakuna raia, yani hakuna huyu standard yake juu huyu chini, hamna. Lakini wengine wanataka iwe hivyo kwamba wengine wawe chini wao wawe juu. Huko ni kuivunja amani. Ndugu zangu, huwa maneno haya hayatoshi katika kipindi hiki cha kusimama hapa, lakini nikwambieni kwamba mimi ndiyo niliyokwenda bungeni kuwakilisheni kwa ajili ya upatikanaji wa mahakama ya kadhi, na kuthibitisheni kwamba hatukuipata kama vile tunavyotaka, licha ya kuwa tulijiteremsha mpaka mwisho, tukasema mahakama ya kadhi tutaigharimia sisi wenyewe. Tunaitaka dola nchi itambue tu kwamba uwepo wa mahakama ya kadhi katika katiba, ili tusifanye jambo nje ya katiba ya nchi yetu. Wenzetu walikataa kata kata, lakini mimi mwakilishi wenu na wenzangu hatukutoa maneno mabaya wala lugha chafu mbele ya serikali iliyokuwepo, wala hatutotoa maneno mabaya wala machafu mbele ya serikali iliyopo. Lakini tukijisikia kudai haki ile, tutaidai kupitia taratibu zinazokubalika ambazo zitaendelea kulinda amani ya nchi yetu. Ila mimi leo ningependa tu kukwambieni kwamba sasa mnaviziwa nyinyi watoto wenu, kwa sababu ajira ya watoto wenu wengi wao ni bodaboda. Wanaviziwa bodaboda nyie sasa, na wao waingie katika mkumbo ule. Kitachotokea hatukijui. Taratibu, fanyeni kila mnaloweza kuwachunga watoto wenu wasifate mkumbo. Fanyeni kila mnachoweza kwa kadri mtakavyoweza Kuwachunga watoto wenu wasifate mkumbo kwa kisingizio cha dhiki ya maisha. Dhiki ya maisha haimaliziki kwa kuandamana wala kwa kufanya fujo wala kwa kupora mali za watu wala kwa kuunguza vituo vya mafuta wala kwa kuharibu miundombinu ya umma, miundombinu ya umma. Ardhi tunayo ya kutosha. Watoto wetu kama mji umewashinda, hawana cha kupata, warudi nyumbani wakalime mihogo. Mimi imamu wenu nalima mihogo, nalima mihogo, nalima mimi mwenyewe mihogo, kwa sababu ya hapa msikitini hayanitoshi, siwezi kumaliza mambo yangu yote hapa. Ndio maana mimi kesho nakwenda kijijini. Ndoni kijijini nitakuonesheni mashamba ya mihogo ninayo sasa hivi nimepanda. Nafanya vile kwa sababu ya nini? Kukidhi haja zangu kwa amani na utulivu. Sasa narudia mara nyingine kusema, wachungeni watoto wenu, wanatakiwa waingie katika eneo ambalo hawastahiki kuingia. Matokeo yake watakufa, mtalia, halafu mtasema hatukuambiwa, hatukutahadharishwa, hatukupewa onyo. Onyo ndo hilo. Siku ile wakuu wa vyombo vya dola walivyosema kwamba jamani, ikifika saa 12 kila mmoja awe yuko ndani, asionekane mtu anazagaa zagaa barabarani. Baadhi yenu, baadhi ya watoto wetu walipinga, na baadhi wengine watu wazima wamefanya uzembe, wamekufa, kwa sababu oda ikishatoka, salama yako ni kuifata oda ile, kuisikiliza. Usitembee, usitembee, kwa sababu ni jambo la muda tu. Kama vile kufunga Ramadhani. Funga Ramadhani si mwezi mmoja tu, baada ya hapo unakula huli, unakula mchana. Kwa hiyo oda ikitoka tusikize, tuwe wasikivu. Kitu pekee kitachosaidia kuichunga amani yetu iendelee ni kuwa watiifu, ni kuwa wasikivu, ni kuwa waelewa na kutambua kwamba hii nchi haiko hivi hivi tu. Hii nchi ina utaratibu unaoendeshwa katika nchi hii wa kutulinda sisi. Sasa ule utaratibu wa kulinda wakati mwingine unauma, kwa sababu usiposikia wao wanachapa, wanakuwa hakujui tena kwamba wewe nani, wewe unajua ndo katika wale wengine tumewazika hapa, wamekaa nyumbani kwao, lakini wafanya fujo wameingia nyumbani kwake na yeye akaingia, wamechapa, kafa. Sherifu Majini kazikwa hapa Kisutu. Kwani yeye alikuwa yumo? Hayumo. Lakini nimekwambia ni hivi, na mimi na ushehe wangu nikikaa pahala watu wanavuta bange, mimi sivuti. Tukija kukamatwa, wakija kukamatwa wale, mimi wataniacha? Watasema huyu pale havuti, au sema huyu ndio pengine ndio anayeuza, kwa sababu muuzaji huwa havuti wakati ule ule. Kwa hiyo usikae pale, usikae pale. Siku moja mimi nilikaa pahala pana shubha, polisi wa Msimbazi walikuja kwa hilmu ya hali ya juu, wakasema kamtoeni yule shehe pale. Nikaja kuitwa, nikaja hapo barazani naongea na mtu kule, watu sehemu nyingine wanakamatwa, kwa sababu mimi na mimi nilikuwepo, sina habari, sina habari. Lakini hiyo ni amani hiyo. Katika hali hii watasema kamtoeni shehe, au watapiga tu, alafu mtasema shehe wetu kauawa. Hapana, tuwe wasikivu, tuwe ni watu ambao tunaelewa tukiambiwa. Na ndio maana tunatakiwa kila siku tusikilize taarifa ya habari inasemaje. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. آمركم وإياي بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه، وأنهاكم وإياي بما نهى الله عنه من معصيته فلا تعصوه، وأرجو لي ولكم من ثوابه فاسألوه، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى بعد فاتقوا الله عباد الله. Ndugu zangu Waislamu, lazima hatuwezi tukawa Waislamu bila kuilinda amani ya nchi yetu. Kama wiki iliyopita nilisema, huwezi ukawa Muislamu ikiwa unamchukia Mkristo au asiyekuwa Muislamu. Dini yetu haina chuki. Hata wao wakifanya chuki dhidi yetu sisi tusirudishe mapigo ya chuki dhidi yao. Tuwanyoshee mkono wa amani na utulivu yoyote yule. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Ndo Qur'ani inavyotuambia jamani. Waja wa Mwenyezi Mungu ni wale wanaotembea katika ardhi hii kwa amani na utulivu, na wakisemeshwa na maneno ya ovyo na wasema ovyo, wao wananyosha mkono wa amani, qalu salama. Ndo Qur'ani inavyotuambia. Wala Qur'ani haikwambii urudishe mapigo, kwa sababu kurudisha mapigo hakuna kipimo. Aliyekupiga kofi yeye hakupima, na wewe ukitaka kumpiga hupimi sentimita kadha, kitakutoka kibao tu. Mungu anasema hapana, wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Mungu anamwambia Bwana Mtume, subiri, na kusubiri kwako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala usihuzunike wala usibanwe na kifua kutokana na njama wanazozifanya. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw, Mungu yuko pamoja na wacha Mungu. Wacha Mungu ni wale ambao wanachunga amani ya nchi yao. Walladhina hum muhsinun, ni wale ambao wanafanya mema. Sisi tunatakiwa tuendelee kufanya mema. Miongoni mwa mema mazuri zaidi kwa wakati huu ni kuwa watiifu kwenye vyombo vya dola yetu, kuwa watiifu kwenye mamlaka iliyo juu yetu, kuwa watiifu juu ya uongozi wetu, na nyinyi Waislamu muwe watiifu kwa uongozi wenu wa dini yenu ya Kiislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad